Budget guys, jamani, na maisha yangu hivi kaka, hata kama nikiamua kuongea, hata kama sasa hivi unataka tuongelee, tunaongea nini?
Alau
Na kwa nini waungane watu 7, 5, 10, 3 kwa ajili ya mtu mmoja? Alichonipa Mungu hamna mtu anaweza kukichukua. Hata kama akitaka kujisafisha waonekana wema kupitia mimi, ni kwa dharau inawafaa.
Ndio. Labda tufahamu tu kisa kikubwa ni nini ambacho kimepelekea mpaka ukaamua kuwa mention hao watu ambao uliwataja kwenye Insta Live yako.
Ni wananiongeleaga sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna mitandao mengi, sio Instagram. Wananiongeleaga ujinga, wanaongea, unajua mtu anakwambia una hela, akulishi, umlishi, akulipii kodi. Wewe sasa ushaamua ndio Mungu akubariki ni tajiri. Haina maana wewe utobarikiwa ukakae chini uanze kwa insult watu wengine au uanze kuwasema, si ndio? Na wewe ni tajiri, kwa nini usiende kwa yatima ukawasaidia? Kwa nini unadili na mtu ambaye hana hela? Wewe ungekuwa ndio mimi ungekaa kimya tu. Mimi sio mtu mkimya. Ngoja nimewatolea tu uvivu, sijui nimechoka. Alafu sasa mimi sikuwatolea wote, wameungana, wamepigana simu huko, wametafutana, wamekuja kwa umoja. Bila yani ikitokea sasa hivi janga kama lililotokea maskini watu wa Kariakoo kupoteza maduka, kuna watu maisha yao yameishi.
Ni kwa maana gani pengine?
Unakuja kushindana na mtu ambaye mimi nimebarikiwa na Mungu, nimebarikiwa na Mungu, chochote ninachokipata ni jasho langu kaka. Niwe sijui kuimba, niwe najua. Jiulizeni kwa nini mko watano kwa ajili ya mtu mmoja? Hilo ndo swali langu. Kuaminisha yeye mzuri, Gigy ni mtu fulani. Mimi najipambania, hata kama watu watanionaje, ni lazima mtu akileta ujinga nimjibu. Sikupendi, sikupendi, nakupenda, nakupenda. Mimi sipendi bwana, mimi sipendi watu waongo, sipendi watu wanaotaka kuonekana wao wema kwa kuwashusha wengine. Mimi hao watu siwapendi kwenye maisha yangu kabisa, na hakuna dhambi kwenye kumchukia mtu, sababu Mungu aliumba ushabiki, Mungu akaumba tena huyo huyo upinzani. Kwa hiyo kutokumshabikia mtu, kutokumpenda mtu sio dhambi wala hukumiwi.